Watu wengi wameota ndoto lakini wakafeli kwenye kutafsiri. Yaani ina maana kwamba Mungu hana shida katika kukuongelesha. Sauti ya Mungu ni bayana kwa maisha yako. Lakini shida ile kubwa ambayo uko nayo ni kwamba baada ya kuwa umeota ndoto hauwezangi kujua maana yake ama tafsiri yake inamaanisha nini. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana, Yesu anasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu nao wananifuata. Qualification number one ya kuwa kondoo wa Mungu ama mfuasi wa Yesu ama kuwa umeokoka ni uwezo wa kuwa unaweza ukasikia sauti ya Mungu. Nilifundisha kuhusiana na kusikia, kupambanua na kuitii sauti ya Mungu, sitarudia tena. Lakini kuna njia mingi sana ambazo Mungu anaongeanga na mtu, na njia mojawapo ni kupitia kwa ndoto. Na wakati ule Mungu anapokuongelesha kupitia kwa ndoto, lazima uhakikishe kwamba umehusisha Roho Mtakatifu wa Bwana katika kuitafsiri hiyo ndoto ama katika kujua maana ya hiyo ndoto. Ndio maana utaona kwamba unaweza ukaota ndoto lakini ukiitafsiri vibaya, kama ile ndoto iko na mabaya ndani yake, yale mabaya yakakupata. Ukaota ndoto na kwa sababu hujui tafsiri yake, kile ambacho kiko ndani ya ndoto hata kama ni kizuri ukakikosa, kwa sababu umekosa kujua namna ya kuitafsiri ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mtu anaweza akaota akiwa ako shule. Ni ndoto ambao watu wengi wanaiota, na kwa sababu mwenzako huwa mara nyingi ataitafsiri kwamba ni maisha ya kurudishwa nyuma, ukasema mimi nimesharudishwa nyuma tu, lakini ile ndoto inaweza ikawa na maana mingi tu tofauti tofauti. Kwa mfano, ndoto ya kuwa unaota ukiwa shule inaweza ikamaanisha kwamba Mungu anataka urudi shule ili ufundishwe. Mungu anataka uende ukasome tena, ujifundishe mambo fulani. Lakini pia ndoto hii inaweza ikamaanisha kwamba ulipoenda shule hapo ndio ulikamatiwa labda na mchawi na roho yako ikutoka pale, ulifanywa kuwa msukule, your spirit iko kule kule, au kuondoka. Nitakuja kufundisha topic fulani ambayo inasema hawakuondoka. Mtu anaweza akaenda kwa mganga, mwili wake ukarudi, akatiwa roho ingine ambayo ni roho ya uchawi ndani yake, ama roho ya malaika wa kuzimu ndani yake, na ile roho yake ikanyofolewa ndani yake, ikaachwa kwa mganga. Ama mtu akaenda shule, kumbe kuna mwalimu ambaye ni mchawi. Yule mwalimu akaikamata roho ya mwanafunzi, akaikamatia kule shule, kwa sababu labda ako na nyota nzuri ya masomo, vitu kama hizo. Ndio maana utaona kwamba unaota ukiwa shule kila wakati, kwa sababu labda ulipoenda shule ulikamatiwa kule, ukafungwa kule, mwili wako ukarudi ndio, lakini your spirit ikafungwa kule. Kwa hivyo hii ndoto ya kuota ukiwa shule sio lazima imaanishe kwamba maisha yako yamerudishwa nyuma. Inaweza ikamaanisha kwamba kuna kitu Mungu anataka ujifundishe, unafaa urudi shule ujifundishe, ama labda ile ndoto inaweza ikamaanisha kwamba ulikamatiwa huko shule, huko ndio ulifungwa kule shule. Lakini pia kuna ndoto nyingine ambao watu wanaitafsiri vibaya. Kwa mfano, kuna ndoto ambayo inahusu kukimbizwa na nyoka. Kuna watu wengi ambao wanaotanga mtu akiwa anakimbizwa na nyoka. Ile ndoto ina maana mingi sana, na lazima ujue kulingana na vile umeota, wewe ulikuwa kwenye situation gani, ama ni nini ambacho ulikuwa unakiwaza, ama ni nini ambacho ulikuwa unakipitia, ndio uote ile ndoto, ndio baadaye ujue tafsiri yake, ama uhusishe Roho Mtakatifu katika kuitafsiri. Kwa mfano, ukiota ukiwa unakimbizwa na nyoka, inaweza ikamaanisha kwamba kuna roho ya uongo ambayo inakuvizia, labda unyang'anywe, udanganywe, unyang'anywe vitu vyako. Maana shetani ama roho nyoka alipotokea kwa Adamu na Hawa alikuja ili kuwadanganya. Lakini pia ndoto ya kukimbizwa na nyoka inaweza ikamaanisha kwamba uhusiano wako na Mungu ndio unajaribu kuwindwa ili uharibiwe. Maana wakati ule nyoka alipokuja kwa Adamu na Hawa, alikuja kuharibu uhusiano wa Adamu na Hawa na Mungu. Lakini pia ndoto ya kuota ukiwa unakimbizwa na nyoka inaweza ikamaanisha kwamba unaondolewa kwenye nafasi yako, kwenye position yako ambayo ile position ndio ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Hawa wakati ule waliposhirikiana nyoka, waliondoshwa kwenye bustani ya Edeni.
Kwa hivyo ukiota ukiwa unakimbizwa na nyoka, kuna uwezekano kwamba unatolewa kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka. Lakini pia ukiota ukiwa unakimbizwa na nyoka, inaweza ikamaanisha pia ndoa yako imeingiliwa. Unaona wakati ule nyoka alipokuja kwa Adamu na Hawa, ndio unaona Adamu anamlaumu Hawa, anamwambia anasema huyu mwanamke ulionipa. Ndoa yake ikaingia shida kwa sababu ya nyoka. Kwa hivyo ukiota ukiwa unakimbizwa na nyoka, inawezekana ni ndoa yako imeingiliwa na shetani. Lakini pia unaweza ukaota ukiwa unakimbizwa na nyoka, ikiwa inamaanisha kwamba unafuliwa nguo, ndoa yako inaingizwa, yani ndoa yako, yani mambo yako yanawekwa wazi mbele ya watu. Wakati ule nyoka alipokuja kwa Adamu na Hawa, ndio wakati ambao siri za ndoa yao ziliingia kwa watu wengine. Mungu akajua kumbe hawa watu, kumbe Hawa ndiye alifanya Adamu ale ile tunda. Kwa hivyo ukiona nyoka kwenye maisha yako, sio lazima ukatafsiri kwa njia moja. Kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza kumaanisha ile ndoto ambayo umeota kuhusiana na kukimbizwa na nyoka. Kuna vitu vingi tu ambavyo hata pia sitaja pale. Kwa maana hata ukiota ukiwa unakimbizwa na nyoka, inaweza ikamaanisha kwamba hatua zako zimefungwa. Maana maandiko yasema kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, wao watakuponda kichwa nao utawaponda kisingino. Nyoka kazi yake akija kwa mtu anampondanga kisingino, ina maana kwamba anazuia hatua zako usipige hatua, maana miguu ndio inatumika katika kupiga hatua. Kwa hivyo akikuponda kisingino hautaweza kupiga hatua, atakuwa amekufunga mahali pamoja, huwezi ukaenda popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuwafungua macho ili ukiota ndoto usije ukawa unaitafsiri kwa njia moja kila wakati. Ndoto inaweza ikawa na maana mingi sana ikitegemea wakati ulioota, yale mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako na vitu vingi sana. Na lazima uhusishe Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu anaweza akaota akiwa anashiriki ngono. Ukiota ukiwa unashiriki ngono inaweza ikawa na maana mingi sana. Jambo la kwanza, inaweza ikamaanisha kwamba kuna spiriti ambao zinaingizwa kupitia kwa sehemu zako za siri, ambao zile spiriti zitaharibu ndoa yako, zitaharibu nguvu zako za kiume, ama zitafanya mambo fulani kwenye ndoa yako. Lakini pia kuota ukiwa unafanya ngono kwenye ndoto inaweza ikamaanisha pia kwamba uko na mahusiano katika ulimwengu wa kishetani. Kuna malaika wa kuzimu ambao una mahusiano nao. Hiyo ni tafsiri nyingine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao wanaotanga wakiwa wanakula chakula ndotoni. Mara zingine hiyo ndoto imetafsiriwa vibaya kwamba ukila chakula ndotoni inamaanisha kwamba mashetani ndio wanakulisha kile chakula. Inaweza ikamaanisha hivyo, sikatai, kwamba mashetani yamekuja ili kuimarisha ngome zao. Labda ulikuwa na ugonjwa, ulikuwa maskini, ulikuwa tasa, na wanakulisha chakula ili waimarishe hao maroho ambao yako ndani yako. Ni njia mojawapo ama ni njia mojawapo ya kutafsiri hiyo ndoto. Lakini pia kulishwa chakula ndotoni pia inaweza ikamaanisha kwamba ni wakati ambao sasa Mungu atakushibisha. Sio lazima ukatafsiri kwamba shetani, ukiota unalishwa chakula ndotoni kwamba shetani ndiye tu amehusika pale. Mungu anaweza akakuja akakuonyesha kwamba ni wakati wako ambapo atakushibisha na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kati ya mambo ama ndoto ambazo zimetafsiriwa vibaya na zingine mingi tu ambazo watu wameota lakini wakakosa tafsiri. Kwenye maisha yako ukiota ndoto inakuanga ni vizuri ukahusisha Roho Mtakatifu wa Bwana katika kuitafsiri hiyo ndoto, maana kila ndoto ambao mtu anaota, hiyo ndoto inakuanga ni signature katika ulimwengu wa kiroho kwamba hilo jambo tayari imepigwa muhuri, lazima itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini mtu anaweza akaota kwa sababu ya shughuli za kila siku, kama vile tumesema Mhubiri 5 mstari wa 3. Lazima utofauti.